Kutoka matopeni hadi kileleni, leo hii niruhusu nimwangazie shujaa huyu nayemtazama kwenye picha hizi. Namzungumzia si mwingine ila gulamu huyo anayefahamika kwa jina lake kama Tony Mwirigi. Kama ni kujituma, huyu kijana ni wa kipekee. Kama ni ujasiri, huyu kijana ni wa aina yake. Jamani, huyu Tony Mwirigi ni mtoto wa nani? Hakika wazazi wake hawakuzaa tu kijana, ila walileta baraka ya ajabu sana kwenye ulimwengu huu. Ruhusu leo kama tasnia mzima ya Sauti ya Dhahabu na unisaidie kabisa kumpa maua yake kwa ile kazi anayoifanya. Amekuwa si tu kielelezo chema kwenye jamii, ila mtu wa kupigiwa mfano na vijana wengi. Tony Mwirigi ni mtangazaji wa televisheni na mwanahabari mashuhuri wa Kenya anayejulikana si tu kwenye taifa letu la Kenya, la hata katika bara mzima la Afrika kwa ujuzi wake katika sekta ya burudani. Tony Mwirigi alianza kazi yake katika runinga ya TV47 mnamo Aprili mwaka 2019 kama mwanafunzi wa mafunzo ya kazi baada ya kupewa fursa na meneja uendeshaji Wilson Mbugua. Uwezo na bidii yake vilimfanya apate nafasi ya kuongoza kipindi cha Bomba la Sanaa ambacho kilizinduliwa tarehe 18 Julai mwaka 2019 chini ya uongozi wa mkurugenzi mkuu wakati huo Eugene Anangwe. Katika muda wake kwenye runinga ya TV47, Mwirigi alifanya mchango mkubwa sana katika vipindi vya burudani vya kituo hicho. Mnamo Aprili mwaka 2012, akiwa na umri wa miaka 24, alishinda tuzo ya TV Presenter of the Year katika tuzo za E360 Awards. Alitumia fursa hiyo kumshukuru mama yake kwa maombi na msaada wake usiokuwa na kikomo. Mnamo Januari mwaka 2024, baada ya takriban miaka 5 kwenye runinga ya TV47, Mwirigi alitangaza kuondoka kwake ili kujikita zaidi kwenye maendeleo yake ya binafsi. Alitoa shukurani kwa wenzake na washauri wake kwa msaada waliompa katika fursa yake ya kitaaluma. Kwa mujibu wa machapisho ya hivi karibuni kwenye akaunti yake ya TikTok ya Tony Mwirigi, inaonekana kwamba alijiunga na K24 mnamo Januari mwaka 2025. Kwa mfano, katika video aliyoichapisha tarehe 27 Januari mwaka 2025, aliwashukuru sana wafuasi wake kwa salamu za siku ya kuzaliwa na kutangaza kuwa wako hewani kwenye runinga ya K24 televisheni kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 4 asubuhi. Lakini leo turuhusu na unisaidie kabisa kumwangazia, kumpa heko na maua yake shujaa huyu. Nisaidie kumpongeza kwa ile kazi anayoifanya. Nisikilize Tony Mwirigi kutoka kwa tasnia mzima ya Sauti ya Dhahabu, tunakuenzi sana, tunakuongera sana. Mie Kelvin Nyakundi ninakutambua sana. Matumaini yangu na ndoto zangu tukae kwenye kigoda kimoja siku moja saa 3 hadi saa 4 asubuhi kwenye TV ya K24. Hii ni Sauti ya Dhahabu. Jina langu ni Kelvin Nyakundi. Ipo siku Afrika pamoja na dunia mzima bila shaka itafurahia kwa sababu yetu. Shukrani.